Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Udi, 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 udi. Katoto kako gudi, gudi, gudi.
Leo ni siku ambayo nimepita pita kwenye social networks na nimekutana na watu wengi sana ambao wana complain kwamba mtandaoni hapajanoga. Ni kutokana na kutokuwa na visa kama ambavyo tumezoea. Mitandao yetu ya kijamii ni sehemu ambayo tunakutana na visanga vingi. Leo tutakutana na kisa cha Ebitoke na Yusufu Mlela, kesho tutakutana na kisa cha huyu, siku nyingine na kisa cha huyu, ili mradi tu kuchangamsha mtandao wetu wa Instagram. Na kama ambavyo unafahamu, visanga vimelala Tanzania. Lakini siku ya leo gumzo limekuja kutokea mchana mkubwa kabisa. Naweza nikasema mchana mkubwa kwa sababu Diamond Platnumz na Juma Jux wameachia nyimbo yao ambayo imekuwa gumzo kwa namna nyingine kidogo. Sasa nikukumbushe ama nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Juma Jux anatoa album yake ya kwanza kabisa ambayo inafahamika kwa jina The Love Album, alialika wasanii wengi sana na kutusimulia visa viwili vitatu ambavyo alipitia kwenye maisha yake, mambo ambayo alipitia na shida ambazo alizipata sana. Lakini kitu ambacho kilipendwa na watu wengi sana ni namna ambavyo Juma Jux ali appreciate namna ambavyo Vanessa Mdee alikuwa amemsaidia na kumuinua kwenye muziki wake kwa namna moja ama nyingine. Juma Jux alisimulia namna ambavyo walianza na Vanessa Mdee kimahusiano mpaka kufika point amekuwa mtu maarufu sana. Si kwamba Vanessa Mdee ndiye aliyemtoa Juma Jux kimuziki, na ukiangalia kwenye takwimu ama vile ambavyo Juma Jux ameanza muziki, Juma yuko kwenye muziki kabla ya Vanessa Mdee. Ingawa Vanessa Mdee ameshawahi kutoa nyimbo na kina Mwana FA pamoja na AY, though haikusustain muda mrefu sana, yeye mwenyewe hakusustain muda mrefu kwenye game, baadaye akaja akapotea kwa kufanya kazi zake za utangazaji na mambo kadha wa kadha. Siku hiyo Juma Jux alialika watu wengi sana, alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo Mwana FA pamoja na wasanii wengi sana, alikuwepo Lil Ommy, B Dozen na watu wengi ambao walihudhuria kuja kushuhudia uzinduzi mkubwa sana wa album ya Juma Jux. Tulikuwa tuna matamanio makubwa kufahamu ni kitu gani ambacho Juma Jux ametuandalia kwenye The Love Album, na ukizingatia ndo album yake ya kwanza kabisa. Kama ambavyo unafahamu, mtoto wa kwanza ndo huwa anapendwa sana na wazazi. Mtoto akizaliwa, mama hata akiguswa tu mtoto na mtu yeyote, mzazi huwa anakoroma sana. Sasa kwa Juma Jux ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatarajia labda album ya Juma Jux inaweza ikawa ni ya kawaida. E bana, album ya Juma Jux ni jiwe lingine kabisa. For first time kabisa naweza nikasema nimeshuhudia album ambayo mimi mwenyewe nimeipenda na nimeridhika kuinunua. Nimenunua nyimbo zote za Juma Jux, takriban nyimbo 17 kutoka kwenye The Love Album ya Juma Jux. Nikukumbushe kidogo labda album ina nyimbo ngapi, amemshirikisha nani na yupo na nani na nani. Kwenye album kwanza tunaanza na introduction. Mwanzo kabisa wa album unakutana na kitu kinaitwa introduction. Juma Jux anazungumzia The Love Album, kwa nini The Love Album, mahusiano na mambo mengine mbalimbali. Lakini ukitoka hiyo nyimbo unakutana na nyimbo yake ambayo ilitoka nyuma kidogo, sio miezi mingi sana, inafahamika kwa jina la Zaidi. Mle ndani amefanya video yake ni kali sana. Kuna mwanadada mmoja mrembo anafahamika kwa jina la Nelly Kamwelo na video ilikuwa directed na Hans Kana. Kama ambavyo tunafahamu Hans Kana ni director mmoja mnyama kweli kweli. Nyimbo namba 2 inafahamika kwa jina la Umeniweza. Ni nyimbo ambayo ukisikiliza wewe mwenyewe una enjoy na unafurahia. Lakini tukienda kwenye nyimbo namba 3, nyimbo ambayo imezua gumzo sana na kusababisha maneno mapya mengine mitandaoni, ni nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Wambela. Wambela ni nyimbo ambayo Juma Jux ameshirikiana na Ruby, na siku za hivi karibuni naweza nikasema Ruby amekuwa akisadikika ama akisemwa kuwa anatoka kimapenzi na Juma Jux, na kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba Juma Jux na Ruby hawako kimahusiano bali ni kazi, na ile kiki ya kusema wanatoka kimapenzi ilitengenezwa ili kupush nyimbo ya Jux pamoja na nyimbo ya Kusa ambayo ameitoa siku ya jana. Lakini hakuna ambaye amezungumza kitu chochote kuhusiana na hilo jambo. Juma Jux sio mtu wa kiki sana, na hii huenda kama ni kiki basi itakuwa ni kiki yake ya kwanza toka nimfahamu kwenye tasnia hii ya muziki. Lakini tukirudi kwa Ruby vile vile, Ruby sio msanii wa kutoka na kiki kwa sababu ni msanii mkubwa sana. Ukisikiliza sauti ya Ruby, Ruby yuko kipekee kabisa. Ni mwanamke ambaye ana vocal la kipekee, anaimba nyimbo ya aina yoyote na akipiga nyimbo yako hakika inakuwa ni bonge moja la nyimbo. Nakumbuka mara moja hivi Ruby alikuwa amealikwa kwenye tuzo za sinema zetu. Ni mtu ambaye aliperform mpaka Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, aliinuka na kumpa pongezi kubwa sana Ruby kwa kitu alichokifanya. Na of course Ruby alikuwa siku hiyo gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia kwenye Instagram za watu tofauti tofauti maarufu walikuwa wakimsupport na kumpongeza, wakipiga kongore tunasema, wakisema Ruby amefanya kitu kikubwa sana siku ya sinema zetu. Mbali na Ruby Ruby kufanya kitu kikubwa, lakini kwenye nyimbo ya Wambela mimi mwenyewe nimependa pande ambacho Ruby amekiimba. Anamshawishi Wambera aweze kurudi nyumbani na akubaliane na Juma Jux kwenye hicho kipande. Unaweza kujipatia The Love Album ili uweze kusikiliza nyimbo zote hizi. Tukienda mpaka nyimbo namba 4 inafahamika kwa jina la Upofu, na yenyewe ni nyimbo nzuri vile vile. In Case You Don't Know ni nyimbo nambari 5 ambayo ameshirikishwa Nyashinski kutoka nchini Kenya. Of course ni video ambayo ilikuwa kubwa sana kwa Tanzania na nchi zingine, naweza nikasema za Afrika Mashariki, kwa sababu Nyashinski kama ambavyo unafahamu balaa lake ni mmoja wa wasanii ambao waliwahi kukaa kimya kwa muda mrefu na kurudi kwenye game. Huyu huwa namfananisha mara nyingi na Alikiba. Sasa baada ya kushirikiana na Juma Jux wakabahatika ama wakaweza kutoa kichupa kimoja kikali sana, wakatoa ngoma kali sana, and of course nyimbo ilikuwa ni viral sana kila sehemu. Yani ukikutana na mwanamke, in case you don't know, you don't know, you don't know. Kwa unaweza kuangalia namna ambavyo Juma Jux anajaribu kuwateka wanawake na wanaume pia kwa nyimbo zake. Tukienda paka nyimbo nambari 6 inafahamika Sugarcane. Sugarcane ameshirikiana na Gina. Kama ambavyo unafahamu Jinako ni chorus killer kama ambavyo tunamuita. Jinako ni msanii wa kipekee kabisa Tanzania. Ukimweka kwenye chorus yako ya nyimbo yoyote, lazima nyimbo yako ionekane ni nzuri. And of course Jinako mwanzoni alikuwa anafanya chorus zake bure kabisa. Baada ya kuona watu wengi sana wamekuwa wakimsumbua na kuweka ile kutoua brand yake kwa sababu tukikusikiliza sana tunakuchoka, akaamua kuwawekea amount fulani ya pesa na baadhi ya watu wakaanza kuwazimia waya kabisa kutofanya nao kwa sababu ilikuwa inaenda kuua brand yake. Ni msanii ambaye ana heshima yake, anaheshimika kutoka weusi na watu wanamuamini sana, na mara nyingi amekuwa akishirikishwa, hajawahi kuharibu. My Sugar Cane ni nyimbo ambayo Jinako amefanya kitu kizuri sana. Kama hujajipatia album yako ya The Love Album, cause unakosa vitu vingi sana. Tukienda mpaka nyimbo nambari 7 inafahamika kwa jina la Slowly. And of course najua ukisikiza kitu slowly lazima tu tutakuwa tunazungumzia mapenzi, taratibu kwa Kiswahili tunasema. Kwa hiyo humu ndani kuna mambo taratibu, taratibu fulani hivi. Utaenjoy kusikiliza album ya Juma Jux. Tukienda nyimbo nambari 8 inafahamika kwa jina la Sumaku featuring V Money, Vanessa Mtonyo. Ni nyimbo ambayo mimi naipenda sana. Namkunja kabisa kama kambale. Mtu wa Mungu, mtoto wa kipare. Ni baadhi ya mistari ambayo inapatikana kwenye nyimbo ya Sumaku ambayo wameshirikiana na Vanessa Mdee. Na of course nyimbo hii ilinifanya nizidi kumuona Juma Jux ni mtu mbadi sana kwenye vocal, kwenye kila kitu. Juma Jux ni msanii ambaye anaimba kitofauti sana, lakini ukiangalia na ex wake Vanessa Mdee ni mtu ambaye alikuwa anaimba, sio alikuwa. Vanessa Mdee she always singing vizuri sana. Ukisikiliza nyimbo hii wewe mwenyewe utaona kweli hii kapo bado tumeimisi na tunaihitaji. Achana na yule jamaa Lolotimi wa huko Marekani, achana na huyu mzungu sijui kutoka wapi, tunawahitaji Juma Jux arudiane. Mimi hii nyimbo ndo inanifanya kila siku nimkumbuke Juma Jux na Vanessa Mdee. Nyimbo hii inapatikana kwenye album ya The Love Album. Tukisonga mpaka nyimbo nambari 9 ni nyimbo ambayo inafahamika kama Sio Mbaya. Watu wanadai kwamba hii nyimbo Juma Jux alikuwa ameidirect kabisa kwa Vanessa Mdee kwa sababu mle ndani amezungumzia uzuri wake Vanessa Mdee, amezungumzia namna ambavyo hajawahi kumtaja ama kuzungumzia kitu kibaya kuhusiana na V Money, Vanessa Mtonyo. Watu wakawa wanasema wamemtumia Vanessa, hajamtumia, amemtumia, lakini yeye mwenyewe akaja akakili kupitia Instagram yake akaandika, kwa nyinyi ambao hamjapata kusikiliza albamu yangu, unatakiwa uende ukasikilize nyimbo nambari 10 na nimededicate kwa upande wa pili. Upande wa pili wa Juma Jux kwa mwanzo tulikuwa tunafahamu kuwa ni Vanessa Mdee. And of course tukapata kukubali kuwa Juma Jux nyimbo hii alikuwa amemwandalia V Money. Hem, tuende chap chap ili tuweze kuichambua nyimbo hii ambayo mimi nataka tuizungumze, nyimbo ya Sumaku, nyimbo ya Sugua ambayo ndo tumeipata leo. Tukienda mpaka nyimbo nambari 10 anasema bado yupo. Nyimbo namba 11 ni Kibindo. Nyimbo namba 12 inafahamika kwa jina la Sugua ambayo ndo amemshirikisha Diamond Platnumz. Nyimbo nambari 13 inaitwa Fashion Killer featuring Singa kutoka nchini Nigeria. Nambari 14 inafahamika kama Yeye. Nambari 15 ni Now You Know. Nyimbo nambari 16 ni Tell Me amemshirikisha John McCain, lakini Now You Know amemshirikisha Kiuchila. Sasa tunarudi mpaka nyimbo nambari 13 ambayo inaitwa Sugua. Ni nyimbo kubwa sana na video yake imetoka siku ya leo. Video ya Sugua ni video kubwa sana. Kama umepata nafasi ya kuiangalia video hii utakuwa umeona namna ambavyo director Kenny ana upekee mkubwa sana kwenye nyimbo zake. Nyimbo namna ambavyo imedesigniwa mazingira, mimi mwenyewe nilishangaa nikasema hapa ni Bongo au ni wapi? Kwa sababu kuna kipengele kama umeshawahi kuangalia ile Chris Brown pamoja na Tyga, ile nyimbo inaitwa Ayo. Kuna kipande kimekaa kama cha Ayo si Ayo, lakini kuna Creativity fulani moja amazing sana ambazo amezitumia Juma Jux, ama niseme director Kenny, kwenye kipande cha video hiyo. Ni kipande ambacho Juma Jux amependeza hivi, kala cheni zake, kala nguo fulani nyekundu, yani anapendeza kweli. Lakini Diamond Platnumz pia ameonekana amependeza sana. Na tukija kwenye vocal ya Diamond Platnumz, naweza nikasema labda alikuwa anaenda na element za Jux Jux hivi, kwa sababu Jux ana vocal kweli. Tukianza kuzungumzia kwa wasanii wenye vocal, wasanii wenye uwezo mkubwa wa kuimba, hutoweza kuacha kumtaja Juma Jux. Lakini humu ndani mpaka Diamond Platnumz ameonyesha utundu wake mkubwa sana, na ukimshirikisha Diamond Platnumz you have to know kwamba kama haujakalishwa kwenye kuimba atakukalisha kwenye video kwa kucheza ama kwa kuvaa. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukaniambia humu ndani unahisi Diamond Platnumz amemkalisha Jux kwenye kitu gani? Unaweza ukaenda kuitazama video kwenye account ya Jux ya YouTube, video inaitwa Sugua, ameshirikishwa Diamond Platnumz, na uje uniambie ni kitu gani Juma Jux ameshindwa kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kama ameshindwa kwenye upande wa kuimba basi Diamond anakuwa amekushinda kwenye mavazi. Kama hajakushinda kwenye mavazi atahakikisha amekushinda kwenye nyimbo. Tukienda chap chap, ma video vixen mle ni ma video vixen tofauti tofauti, na kuna watu wengi sana. Kuna watoto wa kike warembo kweli kweli, na kuna wachizi wengi wengi wanaonekana. Namuona kuna S2 Kids pale, lakini nimemuona pia Angel. Huyu ni dancer ama ni mtu wa kucheza kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna combination fulani iliyofanyika hapa. Diamond Platnumz kachukua watu wake kawatia kwa Jux, naye Jux kachukua watu wake kawachanganya na akaweza kutuletea kichupa kimoja kikubwa na kikali kweli kweli. Lakini tukienda mbele tukirudi nyuma, Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa ana play part kubwa sana kwenye nyimbo za watu. Akifanya nyimbo yoyote na wewe lazima aipromote ili iweze kufika mbali. Tuliona kwa ile nyimbo ambayo alishirikiana na Navy Kenzo, aliweza kuisupport mpaka nyimbo ikashika views nyingi sana mapema. Na hii ya Jux tumeona yeye ndiye amekuwa mtu wa kwanza kuiposti kabla hata ya mwenye nyimbo kuposti. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo anaweka priority kwa kazi za wengine tofauti na yake. Yaani amemsupport Juma Jux, utasema ni msanii wake, ameiposti nyimbo yake na amemtagi director wake. Nakumbuka alipoposti video aliandika caption hivi na nukuu, Sugua video, afu akaandika by Juma Jux featuring Lion out now, directed by the number one director Kenny under Zoom Production. Kwa unaweza kuona namna ambavyo Diamond Platnumz anajaribu kupromote Zoom Production, kumpromote director Kenny pamoja na kupromote kichupa cha Juma Jux na kumpromote Juma Jux mwenyewe. Chukua muda wako unaenda kaitazame video ya Sugua. And of course Sugua ni my favorite video, lakini kwenye nyimbo ambazo mimi zimenikamata ni nyimbo nambari 10 kutoka kwenye album ya Juma Jux inafahamika kama Sio Mbaya. Lakini nyimbo nyingine ni Wambela ambayo amemshirikisha Ruby. Unaweza ukaniambia nyimbo yako ipi kali kutoka kwenye album ya The Love album ya Juma Jux na ukanichagulia kipande ambacho umekipenda kutoka kwenye video ya Sugua. Mimi nimependa namna ambavyo Diamond Platnumz ameplay part kubwa sana mle, kwa sababu ameonyesha support kubwa sana na kuivaa ama kuvaa uhusika mle ndani. Diamond nikacheza kweli kweli, lakini Juma Jux kama ambavyo tunafahamu sio mtu wa kucheza sana, lakini mle ndani ameweka unyama wake fulani hivi. So unajua Jux ni bisho mmoja hivi. Sasa unaweza ukashuka kwenye uwanja wa comments na ukaniambia umependa kipande gani kutoka kwenye video ya Sugua. Naitwa John Mwonga. Cha msingi usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment hapa hapa kwenye channel yetu ya Mwendokasi TV. I go by the name JD. Zunguka kwenye Instagram kule upande wa pili tunafahamika kama Mwendokasi TV, kisha utufuate ili upate udambwi dambwi wote wa kila siku pindi tu utakapo.
Pindua, yani nakachimbu chimbua, nambandika bandua odadade yani.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.